Tuliwaambia leo, niliwaambia swali kubwa la asubuhi, kwa nini Aku na Huko ni wafupi? Wakashindwa kutujibu. Leo tumeenda nusu fainali. Deriki, historia ibaki sawa na historia muitunze nyewe waandishi wa habari. Kwa mara ya kwanza ardhi ya Tanzania, bingwa wa nchi anaenda nusu fainali katika kombe la shirikisho, ni mara ya kwanza. Sasa Deriki, tulisema tukishafika nusu fainali tunaondoa utaratibu sisi kama wananchi Yanga, yaani hatuwezi tena kuongea na watu ambao kaida yao na robo fainali, si unanielewa? Si Deriki, ambao mtu kwa mara ya kwanza, hebu jenga picha Deriki, wewe ndio baba wa familia, mwanako ameshia darasa la 4, kila mwaka darasa la 4 anarudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Wewe kama mzazi, alafu kama mzazi unatoka mtoto anarudia mara tano, unaenda uwanja wa International Airport Mwalimu Nyerere, unampigia ngoma, unampa zawadi. Wewe mzazi anatakiwa tukupime akili, ambao anaenda kuwapokea na anatakiwa tumpime akili. Utaratibu ni kama Yanga anaenda mara moja, mtoto ametoboa darasa la 5, sasa hivi ameenda darasa la 7, ameenda form 4, form 6, tunatoboa tunaenda chuo kikuu. Marumo ameichanganya. Sisi asili zetu kwa mtaka piramidi, haki ya Mungu na kwa pia, lakini Marumo ameingia tarehe 10 tunaweka historia mpya hapa Benjamin Mkapa, tutakutana na Marumo mwezi huu, mwezi wa 5. Tarehe 10 Deriki, tunaweka historia mpya, tunamkunguta Marumo nje ndani, kama nilivyokomea TP Mazembe, yule akusini nampiga nje ndani. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Baada ya kumpiga Marumo, sasa tunatafuta timu nyingine ambao size yetu. Sasa Deriki, tuambie mwenyewe, katika keke ya Afrika sisi tumeamua kuikata kidogo, nani mwingine atakuja kuikata katika barani Afrika? Ukubwa wetu sisi unyesha timu zingine. Leo ndio umeona timu zote ambazo zinaongoza ligi, ASEC ameenda nusu finali, Yanga ameenda nusu finali, si umeelewa? Hizi timu kubwa zimeenda nusu finali, na mimi nimesema challenge mpya ambayo nyinyi waandishi wataka mseme. Kwa nini timu ambazo nyinyi mnaziona ni bora, kwa nini katika ligi yake inashindwa kufanya vizuri? Kwa mfano mzuri tuangalia Wydad. Wydad mimi nakwambia wakutana na RIVERS, au RIVERS wanasumbua pia goli mbili. Wydad ndio wako nafasi ya pili. Kwa nini anashindwa kutoboa? FC Rabat anatoboa na anaongoza ligi. Si unanielewa? Tumesema angalia timu zozote ambazo zipo kwenye mashindano ya kabingwa. Mashindano ya kabingwa msimu huu ni dhaifu kwa sababu timu zienda kabingwa hazikustahili kwenda kabingwa kwa sababu ukubwa wao ambao hakustahili. Sasa timu ambazo ziko shirikisho zinaongoza ligi kuu za nyumbani kwao. Huo ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine barani Afrika. Sasa nataka tuambie utaratibu ambao tutafanya. Kesho kuna pati na walika wananchi baada ya kuingia nusu finali. Kesho saa 12 pale Kariakoo tumealikwa. Mwalimu Yanga kama waziri mkuu wa mashabiki. Kuna sherehe pale mtaa wa Lindi. Na Lindi naita waandishi wa habari. Yaani mtake msitake. Tunaanza sherehe kesho saa 12 asubuhi. Tutasherehekea pale. Kuna matai makubwa. Atakuwepo Mwalimu Yanga, atakuwa Godi Yanga, atakuwa na dogo wangu Movis. Tunaenda kusherehekea. Baada ya pale kesho ni siku ya Mei Mosi. Mfanyakazi yoyote kama hajaongezewa mshahara, niambie Mwalimu Yanga, leo ni Mei Mosi, hii ni siku ya wafanyakazi, sisi tunafanya kazi na Yanga ameenda nusu finali na nyie mabingwa. Kwa nini hamjaongeza mshahara kwa wananchi wote? Unipe taarifa kama hamjaongezewa mshahara. Kesho tunaiacha. Jumanne sasa ndio siku ambayo wananchi kwa kiujumla, na shamwambia Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, sisi furaha yetu ni Jumanne. Jumanne wananchi wa Tanzania, kwa sababu ndio itakuwa ni siku ya kilele cha furaha. Hakuna mwananchi yeyote kwenda kufanya kazi. Tutafurahia, tutamwagilia moyo. Nenda baa yoyote, nenda hoteli yoyote, kula, lala, gharama zote kwa Engineer Hersi na gari tajiri wa mpira. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Bwana mwalimu, tumeshuhudia mengi sana. Tunashuhudia leo hii bwana, pesa zimerudi kwa za mama zile ambazo zilikuwa zikitarajiwa. Hapo juzi tulishuhudia wakati mkishinda goli 2 milioni 10 kibindoni, wachezaji wakapewa, lakini leo zimerudi kwa mama pasipokuwa na goli.
Kwanza tunamshukuru mama kwa kuweka bonus ya milioni 10. Sisi nia yetu kusema kweli, na sisi kama Yanga tuseme ukweli, nia yetu ilikuwa ni kumpiga huyu jamaa goli 5, kwa sababu Madunduka walipiga goli 5 kule na walipiga na Wydad goli 5. Na sisi tukasema tupige goli 5 hii tumfariji mama, lakini mama amefarijika kwa utawala wake. Yanga inaenda nusu finali, anashuhudia kwa macho yake na ameandika hiyo historia katika vitabu vitamwandika, mama ameenda nusu finali. Lakini leo umeona mfumo wa Nabi. Nabi leo sema mimi lazima tuwape credit hawa wanaitwa RIVERS. Kwa mfano Nabi alirudi na mfumo wake ule ule ambao ni 352, mabeki watatu ambao ameanza nao leo Baka, Dickson Job pamoja na Mwamnyeto. Alafu shavu la kulia ambao alikuwa ni Kibwa, alikuwa Dickson Job akaingia kati. Alafu shavu la kushoto ambao alikuwa ni Kibwana Shomari akaingia kati. Alafu katikati sasa leo akafanya surprise, akamweka Mudathir Yahya.
Dr. Aucho pamoja na Sure Boy. Ujiulize, ukuta wote wa nyuma pale, kuanzia ukuta tunaanza kuanzia mabeki. Wote wanne ni wazalendo. Yaani hamna hata mmoja kutoka nje. Sio umeelewa? Na katikati amechanganya, ameweka wazalendo. Yaani leo Watanzania wana kila sababu. Wachezaji wa raia wa Tanzania wamecheza nane ambao hakuna timu yoyote barani Afrika kwa mujibu wa takwimu ambao wachezaji wazao wa timu zao wamecheza karibia nane. Kwa maana yake muda mwingine tumpe credit kocha Nabi. Nyingine, Nabi anaenda kuweka historia mwaka 2012, narudia tena Deriki. Akiwa FC Lupopo alikuwa ni bingwa wa kombe la shirikisho na msimu huu atakuwa bingwa wa shirikisho, lakini atavunja rekodi yake. Ataenda kuwa bingwa wa shirikisho na Super Cup. Naweka ahadi, nimesema fainali ni YANGA atacheza na fainali ambayo tunaleta Super Cup, atacheza YANGA pamoja na Mamelodi. Hakika nakwambia leo madunduka leo umeona hapa, wamekuja wameloga hapa, wamekata mpaka umeme. Sasa umeme unahusiana vipi na mpira uwanjani? Yaani wanatuonea wivu sisi. YANGA anacheza, kiongozi mkubwa yuko pale kina Manji, kina engineer, lakini madunduka wamekata umeme. Na sasa natoa tamko, yule meneja wa uwanja msimu uliopita mechi na Uganda kama mnakumbuka, si ndio? Umeme ukatika. Bahati nzuri nasikia wakamwongezea mshahara, wakamwongezea na cheo, si ndio? Na leo tena umeme umekatika. Tena timu kubwa hasa Tanzania, bingwa wa nchi, unakata umeme. Hatua robo finali kwenda nusu finali unakata umeme. Alafu nitatajia kesho kwa sababu siku ya Mei Mosi, sitarajii huyu mtu akwepo ofisini. Akiwa ofisini mimi siji uwanjani tena.
Hata mimi
Nasema mimi kama waziri mkuu, mimi naongea kwa niaba ya mashabiki wote. Mimi nimechafukwa kwa maana yake amefanya jambo baya. CAF anatuona, taifa anatuona, rais anaona, dunia anatuona. Unakata umeme tunapata burudani brother. Yaani mimi nataka nishuhudie katika macho yangu, Sure Boy kwa macho yangu. Aenda nusu finali unakata umeme. Si ndio? Kesho ni Mei Mosi, yani unakata umeme, alafu unataka Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kesho siku afanya kazi duniani na kuongezea mshahara, apandishe cheo. Hiyo si laana. Mama mpumzisha akae pembeni. Kuna vijana wamesoma, wana taaluma, hawana kazi. Wape kazi wasimamie hapa huu uwanja. Hawezi kuniambia uwanja umekata umeme wa TANESCO. Sio TANESCO. Hii ni mifumo ya uwanja. Kama ingekuwa TANESCO kule kote maana katika mechi kubwa hii. CAF anaangalia, Rais Mr. Putin wa Russia ameacha vita, anaangalia mechi hii, si unaelewa? Rais Joe Biden wa Marekani anaangalia mechi, alafu nakata umeme, watu hawaoni. Alafu mimi kama waziri mkuu niangalie tu hivyo.
Mwalimu anasema lakini uwanja upo kwenye matengenezo, pengine labda tungesubiri baada ya matengenezo vitu vinaweza vikawa vizuri zaidi.
Kwa kaka, matengenezo pale nyinyi ni waandishi wakubwa. Yaani si tajiri unaweza swali kama hilo. Matengenezo wametaja matengenezo ambayo yanafanyika pale uwanjani, si ndio? Ya kwanza wakasema ukarabati ambao utafanyika katika dressing room. Wa pili wakasema anasema on the pitch, katika pitch, si ndivyo? Watatu akazungumza ni majukwaa, si ndivyo ndugu zangu? Ndio majukwaa, sikiliza, majukwaa yalifungwa wale wakarekebisha, si ndio? Aniambie ni wapi ambao katika ile taarifa ya kiongozi, si ndio? Hali Mayai alisema pamoja na mifumo ya umeme.
Wanasema kuna maintenance ndogo na maintenance kubwa. Wanasema maintenance kubwa inayokuja sasa itakuwa ni zaidi ya hii hapa ambayo imetokea ikijumlisha mifumo ya umeme na sehemu zingine ambazo zinaonekana kuwa na mapungufu.
Of course kama una mapungufu ambao unaniambia mwandishi, na mimi kwa sababu umeniambia sasa hivi nitachukua, nitaenda kuangalia kwenye taarifa zangu kwa sababu taarifa za